About 100 households are staring at a humanitarian crisis in Garsen in Kenya's Tana River County. Well, this is after they were forced to flee their flood-prone homesteads, ostensibly to move to safer grounds because of the El Nino rains. The families have, however, been forced to live under harsh conditions without food and proper shelter, with diseases now starting to be recorded. KTN's Coast reporter Francis Ontomwa now reports on the humanitarian crisis of Tana.
El Nino, since it has been confirmed, is coming, they should also start moving out some of the highly prone disaster areas.
Reneging on daylight promises is what could perhaps underscore the staring calamity here in Isoe, Garsen. The El Nino red flag will goad these families to move out of their homes following an emergency alert that their homes were going to be inhabitable during the rainy season. For fear of their lives, they heeded to the call, but a month and a half later, it is turning out a case of out of the frying pan into the fire.
Kwa nini DC yetu anatuhamisha kutoka mtoni? Maji yanakuja, mvua. Juzi kama ungekuja usiku hapa, wewe mwenyewe ungelia. Bila watoto, angalia watoto hivi. Tunasimama na mlio mpaka saa 12 asubuhi. Mungu moja.
Hata huyu mtoto muangalieni, huyu mtoto huku amefura kichwa, huku ni ile baridi ambao harara ambao sijui ni joto ambao iko hapa. Mazake hawa watu wote huwa saa nyingine kama inanyesha tunakusanyika hapa kwa hema.
The sheer humanitarian crisis starting to build here is quite evident. Families forced to spend the night under these makeshift structures, some literally sleeping under the roof of plastic bags, children going hungry, and no one seems to offer any semblance of hope. A night before we arrived here, Hadija Nakuna broke her leg as she made attempts to run away from a snake that had attacked her sleeping area.
Tulipokuja hapa ndio hii tunalala chini, wadudu, wanyama, usiku hatulali mpaka nikaa sasa, huyo nyoka nitaka kuniuma, ile kukimbia nikaa sasa nimeumia mguu.
The troubling conditions notwithstanding, for now there is little they can do as the heavy rains have already started to pound the area, and this remains the safest zone.
Tulikuwa tunataka tusaidike ya kwamba tupate vitu vya kufinika kama mahema, tupate vitu kama madawa, tupate kitu kama chakula ya kuweza kuhudumia nayo wale watoto tuko nao. Tayari watoto wenyewe saa hii wamepatikana na vidonda vingi na hatujui tutafanya vipi kuwasaidia.
Tana River Governor Hussein Dado recently announced that his government had set aside some 50 million shillings to tackle the El Nino effects. These families, though, feel cheated, and some are questioning why everyone seems to have gone silent as suffering continues.
Sasa tangu tuje hapa ilikuwa ni sasa tumefikisha mwezi mmoja na siku 9. Hatujaona chochote kile. Watoto wananyeshewa na mvua, watoto wanapigwa na jua. Angalia saa hizi hata tumepata ugonjwa maradhi ya upele. Hapa ukiona watoto wengine hapa wako na upele.
The Kenya Red Cross Society is warning that some coastal areas will be among the worst affected zones in the country. With the weatherman having predicted that the El Nino rains could well trickle into early next year, willingness and preparedness to assist affected families is something that looks like to have been swept under the carpet. This as fathers, mothers, and children continue to suffer with impunity. Francis Ontomwa, KTN News.